Na sasa leo tunashuhudia taasisi hizi mbili zote zilizoko chini ya wizara zinaingia katika makubaliano ya ushirika. Hili jambo kwa kweli naomba tuwapongeze sana. Tuwapongeze kwa sababu viongozi pamoja na management zenu mmetambua vizuri majukumu yenu na mmeona kwamba hakuna sababu ya kuendelea kufanya kazi peke yenu na badala yake muweze kufanya kazi pamoja. Hili ni jambo la kuigwa na taasisi zingine ndani ya serikali. Mara nyingine tu ukienda katika majukumu yetu ndani ya wizara utakuta mtu wa madini anasimamiwa na mtu wa bonde, anasimamiwa na taasisi ya NEMC, anasimamiwa na tume ya madini, alafu unaweza na wakati mwingine na TFS. Lakini unakuta kila taasisi inafanya kazi peke yake, inamhudumia mtu mmoja. Kwa hiyo unaweza ukaenda mahali bonde ameweka neno lake, labda amesema hukufuata sheria yangu, mazingira hukufuata sheria yangu, tume ya madini hukufuata sheria yangu. Mwisho wa siku mchimbaji anakwama, hajui aanze na taasisi ipi ili kuja kumaliza. Kwa hiyo ushirika huu ambao mmeuanza katika kuwahudumia wachimbaji wetu na wadau wetu wote ndani ya sekta ni jambo ambalo nadhani linapaswa kuigwa ndani ya taasisi za serikali zote ili kuweza kumrahisishia mdau na mwananchi namna ya kutekeleza majukumu yake. Na kwa sababu sisi kama wizara natambua kwamba STAMICO ndiyo mlezi wa wachimbaji wadogo, lakini wakati huo huo GST ndio wanaopaswa kufanya tafiti na hatimaye kutoa ramani za wapi viashiria vya madini vilipo. Napenda kuamini kwamba ushirika huu mnaouanza sasa kwa kutiliana saini na makubaliano unakwenda kuondoa kabisa tatizo hilo ambalo limekuwa siku zote ni kilio cha wachimbaji kwamba hivi sisi nani anayetuhudumia? Wakati mwingine wao wanauliza hivi sisi twende GST ili kupata data za utafiti au twende STAMICO watusaidie kuchimba? Sasa naamini kwamba kwa ushirikiano huu sasa, maana yake data zitakuwa zikipatikana kutokana na ushirika wenu. Wachimbaji wana sehemu moja ya kwenda, mtaweka vizuri la jambo hilo, lakini pia namna ya kuwasaidia kuchimba kwa bei nafuu. Ndio maana napenda kuamini kwamba STAMICO mmekuwa sasa na mitambo ya drilling, kitu ambacho huenda hawa wanaotafiti ambao ni jukumu lao hawana kabisa hata rigi. Sasa ilikuwa inaonekana tu kama ni pwagu na pwaguzi. Anayefanya utafiti yeye anaenda kwa njia za kawaida kabisa za kijiolojia za macho, nyundo, sampuli na maabara. Kwa hiyo maana yake anaishia sentimita 50 au akijitahidi sana na kwenda mita 1. Lakini kumbe utafiti unahitaji drilling na drilling rigi anazo STAMICO. Kwa hiyo utagundua kwamba kitendo cha kuja pamoja kinafanya jukumu hili liweze kufanyika kwa namna ambayo ni ya ufanisi sana. Na ndio maana napenda sasa baada ya kutiliana saini makubaliano yenu, basi tuone matokeo ambayo baada ya muda fulani tunaweza tukasema kwamba haya ndiyo matokeo ya kuchagua kuingia makubaliano ya pamoja.
Nimshukuru sana mwenzangu mkurugenzi mtendaji wa GST kwa kukubali haya mashirikiano, kwa kukubali kushirikiana na Shirika la Madini la Taifa katika swala zima la kufanya kazi pamoja ili kuendeleza sekta ndogo ya wachimbaji wadogo. Hilo nakushukuru sana Dr. Budeba. Na kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, ni kweli taasisi nyingi za serikali zinafanya kazi zenyewe, wakati hizo kazi zikiungana zinaweza kufanywa kwa ufanisi zaidi. Na tendo hili la leo limeenda kutoa ishara ya maelekezo ya viongozi wetu wa juu kwamba taasisi za serikali zifanye kazi kwa pamoja ili kuleta tija, lakini pia kuondoa duplication ya effort. Kwa hiyo lililotokea leo limeenda kabisa kutibu hiyo changamoto iliyokuwepo. Ndugu zangu, nyie mnafahamu sekta ndogo ya wachimbaji wadogo Tanzania ni sekta ambayo imebeba Watanzania peke yao, na hii ni kwa mujibu wa sheria ya madini jinsi ilivyo.
Kwamba leseni za uchimbaji mdogo zinaitwa primary mining license ni kwa ajili ya Watanzania, ni kwa ajili ya wazawa peke yao. Tofauti na hapo mngekuta Wachina wamejaa kila mahali, lakini sheria imetoa hiyo fursa kwa ajili ya wazawa kuweza kuvuna hizi rasilimali ambazo Mungu ametujalia kwa ajili ya ustawi wa Watanzania wenzetu.
Mwenzangu amekwisha kueleza kwa kina zaidi juu ya makubaliano ambayo tumeyaweka muda mfupi kwa sababu ya kuikuza sekta ya madini, hasa kuwasaidia wachimbaji wadogo. Ukiangalia sisi tunasimamiwa na serikali ambayo iko inaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Ukiangalia katika ilani ya chama kuna jukumu la kuendeleza wachimbaji wadogo, na niwahakikishie kabisa kwamba baada ya miaka mingi ijayo ni kwamba tutabaki na hawa wachimbaji wadogo sisi wenyewe. Kwa hiyo tusipotumia ile talenti pamoja na utajiri wa knowledge tuliyopewa, maana STAMICO ana mashine, lakini wakati huo huo ana wataalamu, GST ina wataalamu waliobobea kwenye mambo ya jiolojia, na msingi mzima wa kufikia mpaka hatua ya uchimbaji ni lazima ufanye tafiti za awali ambazo ndio GST anafanya, lakini STAMICO baada ya kuipata hizo taarifa za awali anatakiwa achoronge kwa kina zaidi, na itapelekea kwenda kufikia hatua ya kutathmini kiasi gani cha mashapo kinakuwepo chini ya ardhi. Kwa hiyo sisi tuliona, mimi na mwenzangu kwenye nyakati tofauti tulikuwa tukizungumza, ukiangalia ana jukumu kubwa sana la kuwalea wachimbaji wadogo, lakini hana ile nguvu ya kuweza kusema kwamba ataanzia wapi kwenye kutafiti, japo anachoronga kuelewa kwa undani zaidi. Lakini mimi pia hata nikitafiti siwezi kueleza nini kilichoko chini kwa kina zaidi. Sasa mwenzangu alikubali na mimi tukakubaliana, tukasema tushirikiane. Hiyo ni moja. Lakini hata kwenye kutafuta miradi mingine mikubwa ya utafiti, sisi tunafanya utafiti, halafu wao wanachoronga, tunafanya kazi kwa pamoja ili kuweza kuikuza hii sekta.